Lulusuku tona esanga tona emani amunjale beni.
Maji na unachoka.
La République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda mairie etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Ninakutakia amani ya Mungu izidi kuwa nawe popote unapotufuata, mtazamaji wa The JoFa Media. Karibu katika matangazo Swahili. Jina langu Natasha Mingu Andrea, kwa mara tena nikope macho uweze kuambatana nami mwanzo hadi tamati wa Dira Hizi Swahili, huku tukikujuza kwamba tunakutangazia toka jiji la BUKAVU, ikiwa South Kivu, mashariki mwa DRC. Tuanze habari hizi tukiangazia habari za afya. Ni kwamba uzinduzi wa shughuli za mauzo ya bohari ya dawa inayoitwa Kahala Pharma, msambazaji wa Patkin pa BUKAVU, imeanzishwa hii wikendi, kazi ambazo pasenti 10 ni za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inakuwa na lengo kuleta faida zaidi usambazaji wa dawa ili kufikia upungufu wa mara kwa mara wa ukosefu wa dawa. Kivu Kusini iliimarishwa katika upatikanaji wa dawa salama, bora na safi kwa afya bora ya viwango vyote vya jamii. Kahala Pharma kupitia msambazaji wake Patkin inapatikana kwa wasimamizi na wauzaji wa maduka ya dawa. Dawa bora kwa gharama ya chini, anasisitiza mratibu wake wa kitaifa, pamoja na utofauti wa safu zinazopanuliwa ikiwa ni pamoja na dawa za malaria, dawa za kuzuia uvimbe, dawa za kuzuia mafua, dawa za kukandamiza kikohozi, madini ya chuma na chumvi ya madini, vifaa vya matibabu, fomu tofauti, vidonge, serumu, sindano na vingine vingi. Kahala Pharma inaahidi kuzalisha mapato na kuokoa maisha ya watu. Katika sherehe hizo, misa ilisomwa kwa ajili ya kubariki jengo hilo. Kwenye sherehe hizo, msherekeaji wa siku hiyo anasihi Kahala Pharma kufanya kazi kwa kuweza kuokoa maisha ya watu. Hakuna haja tena ya kusafiri umbali ili kupata bidhaa za Fatkin kama lilivyohakikisha shirika ulimwenguni husika na afya. Sifa Kalwana, mfamasia anayewajibika, alisema.
No, bao madawa mingi ya Fatkini banaifurahia, iko madawa mzuri parce qu'il y avait même des messages, des appels que nous recevons que non, ba produit ya Fatkin iko ba produit ya bien. Na mimi vile wakati nilifika hapa siku ya kwanza kutoka Kisangani, sasa nilifika hapa nilipima fa mwa tu ba quelques pharmacies na niliona quelques produits, comme par exemple hii Magripale hii nilikuta kwa pharmacie moya moya.
Anaongeza yeye kama mfamasia anayewajibika. Baada ya Kinshasa, Tshopo, Ituri, Mongala, bohari ya dawa Kahala Pharma na Kambale Kahala Germain kama mwanzilishi wa makazi haya jimboni Kivu Kusini. Tukiachana na masuala ya afya, tuweze kuangazia masuala mengine ya kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali za jimbo la Kivu Kusini, ikiwemo jijini BUKAVU. Kwenye nyemvu ya mafunzo haya, wajumbe muhimu wa usimamizi mzuri wa pesa. Wazungumzaji wa siku hii walizingatia usimamizi wa bajeti, akiba, mikopo na mazungumzo ya kifedha. Kwa Louis Kazadi, mkufunzi wa elimu ya fedha na kidijitali ndani ya FPM, dhamira ni kuwafunza wakuzaji ili waweze kuunda wengine na kuwafunza. Nyenzo nzuri ambayo itaruhusu familia kusimamia vizuri mapato yao kama alivyosema Florisa Karikalembu.
Mafundisho yenye tunapata leo inatusaidia kurudia mujamaa zetu kwa kufundisha pas seulement mujamaa, lakini pia ku watu ambao tunaishi nao makazi mbalimbali, kuwafundisha umuhimu wa kupanga maisha kwa pesa ndogo ambazo tunapata kila siku. Aenjo familia inaweza kujiorganize kwa kujua nini inaganye nini na kujua nini njo inakuwa kama vile dépense, mais aussi kujua nini inapaswa kufanya kama akiba kwa ajili ya mipangilio ya maisha ha? Sababu maisha inakuwa na mipangilio Na ile mipangilio, kama hakuna akiba ambazo tunapaswa kufanya, inaweza kuwa vigumu kufikiria hiyo mipangilio.
Mafunzo haya yanagusa makundi matatu ikiwa ni pamoja na wakufunzi, waongezaji na wajasiriamali, na yanalenga kuhakikisha kuwa idadi ya watu inaacha hali ya kifedha kuelekea utulivu wa usimamizi. Hayo tumewaandalia kwa siku ya leo, mtazamaji wa The JoFa Media. Asante kwako uliyetukopa jicho mwanzo hadi tamati. Mungu akubariki.